Tanganyika. Mtekaji ni Sumaye, Samia, Mwigulu, Kikwete, Mchengerwa, si mnanielewa, Paul Makonda. Kwa hiyo hawa wote wanalilia nafasi, wanataka kuendelea kukaa pale. Ngojeni niwaambieni wanaharakati na Watanganyika, sisi si watoto wadogo, na nawaombeni mnaoenda kwenye mikutano ya hao vilanza muwavamie. Yuko pale, mnakuwa mmekaa watu pale kabisa, mnakalishwa, mnaongea vitu vya nonsense na mnaendelea kuweka masikio. Inukeni pale, onyesheni hasira zenu, mvamieni, kila mtu achukue kiungo chake. Mvamieni, kila mtu achukue nini? Kiungo chake. Watanganyika, chama hicho kimejiweka madarakani toka mimi sijazaliwa mpaka leo. Hizo ndio agenda zake za kuua, za kuteka, kumwagia petroli, na amekuja ametupa kodi mwenyewe kwamba huwa wanateka, huwa wanamwagia petroli, wanakuja mara anatoboa macho, mara anateka sijui mchungaji, mara sio anamwagia sijui nani, sijui mapadri, mara sijui wa nini, mara sijui hivyo. Wanakuwa wanachanganya ili isionekane hivyo, isionekane kwamba dini moja ndio kama kubamaza dini moja nyingine. Lakini sasa hivi Samia amejizilisha, ni Wakristo wanauliwa vibaya mno kwenye kika hivyo, si mikutano yao CCM wanaoitisha, wanaongea vitu vya nasi, wavamieni kama nyuki. Watanganyika hamjai kuonyesha hasira zenu. Mwenye kufika pale, mwenye kung'ata sikio, mwenye jembe akate shingo, mwenye kiuno, mwenye kukata kidore, mwenye kuchomoa jicho, mwenye kuchukua nyusi, mwenye kuchukua kope, mwenye kuchukua pua, mwenye kuchukua mapumbu, mwenye kuchukua kiungo chochote, kidole chochote cha design yoyote. Watanganyika kufanywa mazuzu kiasi hiki, huo ni utovu wa nidhamu. Huo ni utovu wa nidhamu. Na amekuja kuwaidhinisha kwamba ni wao, na ni wao kabisa. Wanataka kuwatoa kwenye reli. Msiendelee kuongelea hii, yani tuvuke kwenda kwenye kumwongelea yeye. Yeye anahusika katika utekaji na mauaji. Huyo kenge anahusika, aliyekuja Kiroponga anahusika, na kama mnavyojua naye analilia huo urais, lakini ndio hivyo tena. Makonda na utaka sana, ndio anapigana vijembe hapo, ndio maana analilia kumuua Nchimbi. Nchimbi uko Dodoma, kuwa makini. Nyika, naombeni mumwignore Mwigulu. Kwa sababu gani? Kumbe nia yao, na tunajua kila siku, ni ya kutoa Watanganyika wasimuongelea yule choka aliyeletwa na nani, aliyeletwa na Paul Makonda, alafu tusimuongelee Sumaye aliyemteka nani, msaidizi wake na nani, na Lissu. Tuanze kumwongelea, ameongea vitu vya nonsense, ameongea vitu vya nonsense kabisa. Kwa hiyo naombeni tumuignore, tuendelee kupigilia kwa yule choka aliyeletwa Makonda na huyu mtekaji Sumaye na Samia na Kikwete na Paul Makonda na Abduli. Hawa ndio tuendelee kuwapigilia. Huyu choko kuja kuleta mada tofauti, anataka tuhamishe kutoka kwenye mada hii ya kumsema Sumaye ambaye amemteka huyo nani, msaidizi wa Polepole, wa nani, wa Lissu, na kwenda kumwongelea yeye. Na kitu kingine, Sumaye, ngoja nikwambie, plani zako zote hatuende kabulini, pamoja na makenge wenzio wakina Makonda, hata mwende kaburini nazijua zote. Samia, hatuingie kaburi ya shetani, niko huko ndani. Hatuingie kaburini, niko kaburini huko. Vitu mnavyo plani kufanya vitu vya kipumbavu kipumbavu, mwache. Mwache, muone aibu, mjisikie vibaya.
Ukiona viongozi mmejiweka madarakani, Watanganyika wanauawa, wanatekwa, halafu mtu anakuja kuongea kitu cha nonsense. Ndio watekaji wenyewe. Mtu wa hivyo angetakiwa akemee kwa nguvu zote na akamate wale wauaji na watekaji, lakini mtu anakuja kwa behave. Jamani, chama cha demokrasi cha Chadema ni kikubwa kushinda CCM mara 10,000 kidogo, halafu wanajielewa vibaya baya vibaya mno, waongee vitu vya nonsense. Wale kwa sababu wamezidiwa wanataka kupiga shortcut. Unajua hawa ni refugee, unajua ni maskini, hamna point. Naongea vitu vya nonsense. Nyie ndio wauaji na ndio watekaji, hakuna mtu asiyejua hilo. Mtu mwenye akili timamu yoyote wakija kwenye vyama au CCM, kanyaga mwenye kubeba utumbo, mwenye kubeba shingo, mwenye kubeba kiwiliwili, kila mtu abebe chake. Vamieni, nawaambieni, vamieni. Mimi chama changu kinaitwa Tanganyika One na Watanganyika mnakijua, inaitwa Tanganyika One. Tutakuja kuwaonyesha mgombea kuanzia wa urais mpaka na wabunge na madiwani wote. Kinaanza ni Chadema, kinafuata chetu. Kwa hiyo ndio tutachukua mwende wapi mwingie wapi. Lakini CCM tulishakizika miaka mingi, wauaji watekaji wakubwa wafai. Ani Leo kalipwa pesa, kalipwa bilioni 5. Wizara ya Michezo, ngojeni, kujeni, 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 za ndani, za ndani tena za moto. Leo kalipwa, yani Leo Wizara ya Ndani imetoa bilioni 5, bilioni 5 kwa ajili ya Leo aliyeletwa, bilioni 5 na kulipa gharama zote za kuja kukaa nchini na bilioni 5. Sasa basi, katika hizo bilioni 5 Leo kapewa bilioni hizi kwa ushahidi, bilioni 3. Makonda kachukua bilioni 2. Wizara ya Michezo mnanisikia? Na ndio maana alitaka ile wizara, anaijua pale kuna mpunga mrefu yeye na mwana FA. Kujeni wa Tanganyika, mimi ndo BBC yenyewe CNN. Ukisikia kwamba ndugu zangu Wizara ya Michezo imetoa bilioni 5 kwa ajili ya Leo. Makonda, kwa sababu si anaongea maneno moja kwa moja, akamwambia bwana, tumewabamaza bilioni 5, kwa hiyo unakamata 3 ulizoongea, mimi nabeba zangu 2. Makonda akapewa 2, kachukua 2 kaweka mfukoni. Sasa basi, kutoa posti kwenye peji yake, kujeni wapenzi wangu jamani nyie, kutoa posti kwenye peji yake, walimwomba aposti hata mlima Kilimanjaro au mbuga za wanyama, aposti kwenye peji yake. Leo akamwambia mna shida, lakini hii ya kuposti ni nje ya hizi pesa, lazima utoe pesa nyingine. Hatujakubaliana kwamba mtataka nije Tanzania halafu ni posti kwenye peji yangu. Lazima hii ni gharama nyingine. Hakuna kitu ambacho na posti kwenye peji yangu kinachohusiana ambacho ni cha bure. Kila kitu kinalipwa pale. Unataka ni posti? Where is money? Ah bwana we, nakuomba bwana, unajua mshikaji. No, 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 no. Tumesainiana. Na yeye atakuwa ameona kabisa kwamba huyu kachukua bilioni 5 na mimi kaniamisha, tumeaminisha wale pale ni bilioni 5, lakini kachukua bilioni 3, halafu Makonda kachukua bilioni 2. Kwa namwangalia kwamba hili jamaa senge kweli yani. Yaani wewe umenipa bilioni 3, wewe umechukua 2 nzima. Katika hizo mbili unaweza kukata kidogo ukanipa kiasi ninachokitaka, ni post kitu ninachotaka kwenye nani? Kwenye peji yangu. Makonda kakataa kulipa. Kasema hela hakuna. Unasema hela hakuna, na wakati huku umebamanza bilioni 2 umeweka mfukoni.
Sijui mnanielewa. Wizara ya Michezo, habari ndio hiyo. Katika bilioni 5 mmeyotoa, yule kapewa bilioni 3, Makonda kachukua bilioni 2. Sasa basi, satellite zangu zinachimba, nije niwaambie kwamba Drogba alipata ngapi na Makonda alichukua ngapi. Dadi Nchimbi, Dadi Nchimbi, Dadi Nchimbi, hapo Dodoma sio hapo Dodoma, huko kwenye majanga babangu. Hao watu wanakuzunguka sio kabisa, na usipende kukaa kiti karibia na Mwigulu. Wameshajua ni kwamba unapenda kukaa kwenye kiti karibu yake. Watu ambao wameweza kukaa nao karibu, badilisha, nenda kule, rudi huku, nenda huku, nenda huku, nenda huku, wavuruge vuruge, ama karibia na Samia hapa. Kwa hiyo uwe makini hapo Dodoma, sio Samia anakulia dolia Paul Makonda ndo usiseme hau, yani wote macho kwako. Si unanielewa vizuri? Mtagini Mheshimiwa Nchimbi, hao wanaokuzunguka wote hao sio ni balaa, sio ni vyakula, sio ni vinywaji, sio ni vitu gani vitu gani, achana navyo. Ukikaa siku mbili siku tatu bila kula utapata shida gani? Una maji yako mfukoni, ndio nayo chooni, rudi nayo. Hata vyoo vya kutumia hivyo, vyoo vya kutumia sijui vitu gani, yani mpaka hizi toilet paper. Wewe Samia, wewe Paul Makonda, wewe Abduli Mzenji, mmemtegeshea sana sasa hivi ni kwa dokta wake ambaye ameshampa maelekezo. Pia dokta wake ameshampa maelekezo pale tisi. Wewe Mzenji ukwenda tisi wewe kukutana na yule ambaye yuko chini ya Momo, ukwenda kukutana naye kuambia kwamba tisi nani, usalama wa taifa sasa hivi umegawanyika. Kwa hiyo wale waliogawanyika walio wengi wameenda kwa Nchimbi, wako na Nchimbi. Kwa hiyo mnataka mwabamaze mjue usalama wa taifa wote ambao wako upande wa Nchimbi. Hivi mna akili kweli timamu? Lakini 9 10 mmemwekea kiporo kwa dokta, mmeshatoa maelekezo yote. Na wewe dokta wa mheshimiwa, wewe dokta wa mheshimiwa unashindwa kumsimamia mgonjwa wako, kamwambia bwana umekuja nasema nikubamaze, umekaa kimya kwa kupewa billion of money na kuahidiwa vyeo kwamba Makonda anakuja kuwa rais. Kwa hiyo utakaa maisha yake mpaka miaka 30 atakao kaa madarakani. Una akili kweli timamu wewe? Eti ndio bana Muhimbili pale wewe utakuwa unasimamia ile hospitali tunataka kubomoa. Una akili kweli timamu za kutosha? Acha maswala yako ya kipumbavu na wazumu. Muacheni Mheshimiwa Nchimbi. Hana tatizo na mtu kengenye. Hajawahi kusema hata siku moja kwamba nataka urais, hautaki. Yuko pale kama makamu, mumuache atulie afanye kazi zake. Kenge wewe sio kumara mamako Samia. Achana na Dedi Nchimbi kwa mamako.
Samia na watu wako, sidhani kama mnachokifanya sasa hivi ni busara. Sidhani kama mnachokifanya ni busara. Mwigulu, hiki unachokifanya kinaweza kikaharibu, kikaleta janga kubwa kuliko unavyofikiria wewe. Unapoongea na Watanganyika usiongee kama vile unaongea na shemeji zako ambao wanakutegemea kwa kila kitu. Shemeji zako unaoweka mjini. Unapoongea na Watanganyika ongea kwamba unaongea na wenye nchi. Bro, unaongea na wenye nchi. Sasa hivi badala ya kuangalia namna ambavyo mnaweza mkaponya mioyo ya Watanganyika, badala ya kuangalia namna ambavyo mnaweza mkaponya mioyo, mnasimama na kutoa kauli za ajabu. Mnataka mseme kwamba yule kijana wa watu amejiteka maskini, kwamba yeye aisee. Lakini hatuwashangai nyinyi ambao mlisema kwamba walioandamana walitoka nje ya nchi, lakini waliokufa ni Watanzania. Sisi hatuwashangai sana.
Kama waandamanaji walitoka nje ya nchi, ilikuwaje mkawaua Tanzania? Ni kitu ambacho kinaumiza sana. Ukifikiria haki make sense. Hatuwashangai sana kabisa, hatuwashangai. Ninyi ambao mlisema picha ni AI, lakini rais wenu akatoka hadharani na kusema kwamba kwa nini hamkuwafungia vijana wenu mpaka wakafa? Hatuwashangai sana kwa sababu rais wenu huyo huyo ndo alitoka hadharani akasema kwamba nguvu iliyotumika ni nguvu ambayo ilistahili. Nguvu ilikuwa sawa iliyotumika. Lakini hapo hapo mnarudi na kusema picha ni za kutengeneza. Ninyi hao mnasema kwamba walikufa watu 500. Kwa hiyo nyinyi wakati mwingine ni madishi yenu yanayumba. Mwigulu, Mwigulu wewe akili zako haziko sawa sawa. Kama tutaendelea kuamini kwamba wewe ni mzima kati ya wazima, basi na sisi pia tutakuwa tuna shida. Mtu mwenye akili zake timamu hawezi akasimama na kuongea unayoongea Mwigulu. Mtoto watu unamuona kabisa ameponea nusu chupu chupu kuuawa. Haya, tuambie Mtanganyika, Mtanzania anayemiliki hizo pingu, mtuambie. Mtuambie mnaruhusuje watu wa kawaida wakamiliki pingu? Na kama pingu ilikuwa inamilikiwa na watu wa Chadema ambao mnasema tunacheza michezo, Watanganyika tunacheza michezo, Chadema wanacheza michezo, ilikuwaje sasa funguo ikaenda ikapatikana Oysterbay polisi? Ilikuwaje? Kwa hiyo pingu wanazomiliki raia na pingu ambazo wanamiliki kituo cha polisi zinaingiliana funguo. Situfanye sisi wajinga, we Mwigulu wewe na akili yako povu hiyo. Kwa nini unatufanya sisi ni watoto wadogo? Unakosaga pointi za kuongea, unaropoka kama mtangulizi wako. Unaropoka kama bosi wako. Hivi mnajua kwamba mnatushushia hadhi kama taifa? Mnafahamu kwamba mnatushushia hadhi, mnatudhalilisha kwa kauli zenu za kipumbavu mnazosimama na kuzitoa hadharani. Tuambie Mwigulu, tufanye hivi, amejiteka au ametekwa na watu wake. Kwa hiyo hizo pingu funguo yake ilikuwaje ikapatikana Oysterbay? Na kwa nini Mafyele akajua kwamba amefungwa na pingu kabla hata hajapewa taarifa? Yeye alijuaje? Mnasimama mnaropoka vitu vya kipumbavu, hamkai hata chini kutafakari. Alijuaje? Kwa sababu ilitakiwa wale ambao yule ambaye ametoa taarifa ndio itakiwa aseme kwamba tukio limetokewa, mtu ametekwa na ana pingu mkononi. Ilikuwaje aseme Mafyele? Kwa hiyo Mafyele anawajua watu ambao wanatengeneza matukio ya utekaji. Tufanye hivi, hawatekwi, wanatengeneza. Ina maana Mafyele anawajua wanaoyatengeneza hayo matukio. Msitufanye wajinga bwana, hebu acheni upuuzi.
Asante sana. Rachel Dangwa anazungumza hapo. Kama ulivyomsikiza akizungumza hapo, ameweza kuzungumza mambo mengi jinsi ulivyomsikiza akizungumza. Kama unavyomjua ni mwanadada ambaye amekuwa akipigania wananchi wa Tanzania. Ni mwanadada ambaye huanga ni baadhi tu ya wale wanaharakati ambao wanatambulika sana kwa kazi ambayo wamekuwa wakiyafanya pale nchini Tanzania. So ameweza kuzungumza yale ambayo umeweza kuyasikia. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Rachel Dangwa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine na kutakia jioni njema. Asante sana.